Shomari Kapombe leo mmeona finishing ya mwisho hapa alikuwa anataka kufanya, ameshindwa kufanya, lakini umeona pia kwa Omar Jobe sio mchezaji wa kutumainiwa ndani ya klabu ya Simba. Kama tunataka kucheza CAF Champions League nusu finali msimu ujao, hatuwezi kuwa na mchezaji wa kumtumainia Pa Omar Jobe type hiyo, ni uongo wao. Tumecheza vizuri na tumedeserve kushinda, tena tumedeserve kushinda goli nyingi kushinda hata goli moja ambayo tumelipata. Ukiangalia namna ambavyo Michael Fred kwenye eneo lake katengeneza nafasi nne, moja ndio ametumia vizuri kuiconvert na kuipata goli bora sana. Wao tumpigie makofi na tushukuru jinsi goli hilo. Lakini bado kuna makosa mengi kwenye eneo la kiungo ambayo alikuwa anaongozwa na Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Tulikuwa katika sana kwenye eneo la kiungo na kusababisha ombwe, manake space ya wao hawa Dodoma Jiji walikuwa wakiitumia kama mwanya mzuri wa kufanya good link kwenye eneo lao la mwisho la uwanja. Niseme tu tuna timu nzuri, lakini bado kuna wachezaji wengine hawastahili kuwepo ndani ya kikosi cha Simba ambao nimekuambia kama Shomari Kapombe, lazima tutafute mchezaji mbadala ambaye anaweza akachukua namba ambayo ya Shomari Kapombe, na hatimaye msimu ujao tukawa na kikosi bora cha kutegemea zaidi ya hiki ambacho tunacho. Ukimwangalia Shomari Kapombe leo kazalisha makosa 6, kapoteza mpira mitatu, kapoteza nafasi mbili za magoli. Maanake Shomari Kapombe sio huyu wa miaka 10 iliyopita, maanake ametumika sana. Ni muda sasa uongozi wa kusajili wachezaji bora wenye top class na quality zaidi ya Shomari Kapombe, ambao wao yes, msimu ujao tukija tutajivunia kwamba tuna timu ya kufika nusu finali ya CAF Champions League. Angalia sisi kama klabu namba 5 barani Afrika leo tunagombania nafasi ya pili. Ni aibu. Tumepoteza kila kitu, tumepoteza ubingwa wa NBC Premier League, tumepoteza FA, tumeambulia kombe la Muungano pamoja na tournament ya Ngao ya Jamii. All of that. Lakini many tournament ambayo ligi kuu tumepoteza. Yanga wamechukua, wamedominate ligi msimu mitatu mtawalia. Lazima tukae chini kama timu tujue wapi tumekosea. Lakini kingine nitumie nafasi hii kumwambia mwekezaji Mohamed Dewji Mo, kwanza hatoi hela, mwaka huu wa tatu hajatoa hela za usajili, hatoi pesa Mohamed Dewji Mo. Kama yuko tayari kuendelea na klabu ya Simba basi atoe hela ya usajili. Hatuwezi kuwa na mwekezaji ambaye ni mwekezaji kimvuli, hatoi hela alafu na mwekezaji wenzetu hela zao ziko mfuko wa shati. Wakitaka kugombania mchezaji wanachukua mchezaji yoyote wanayemtaka wenye quality top class, anaweza kuwasaidia na umeona anafanya vizuri. Lakini sisi Mohamed Dewji Mo hatoi hela mwaka wa tatu tangu ametoka kuwa mwenyekiti wa bodi mpaka leo timu ina struggle, timu ya Simba haina hela. Yaani huo ndio kweli. Leo hatuwezi kugombania wachezaji wakubwa kama wakina Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua na wachezaji wengine. Kwa mfano unaona kuna Segu Pacome. Segu Pacome dola 200,000. Hela toa jasho dola 200,000 kuipata kumsajili Segu Pacome, kiungo bora mshambuliaji ambaye maybe angekuwa ni replacement bora ya Clatous Chota Chama ambaye anasumbua kusaini mkataba mpaka dakika hii hajasaini mkataba na klabu ya Simba. Kwa sababu gani? Anaona hatuna mchezaji ambaye ni replacement yake, kwa lazima mchezaji avimbe. Kwa hiyo Mohamed Dewji Mo, kama uko tayari unataka Simba basi kubali kuwekeza hela, toa hela tufanye usajili ili msimu ujao tuwe tayari kushindana na Yanga, kwa sababu nchi hii sisi tunashindanaga na Yanga tu, kwa sababu hao wengine sio washindani wetu. Kwa Yanga akiwa bora, sisi tukiwa dhaifu, obviously hatuwezi kuchukua ubingwa.
Sasa dokta, msimu huu sasa nafasi ya pili, maanake Azam wana pointi 60 na nyie mna pointi 60, nafasi ya pili.
Ndio maana nakwambia ni aibu kubwa kwa klabu namba 5 barani Afrika, klabu ya Simba kugombania nafasi ya pili. Sisi ilikuwa kuchukua ubingwa au nafasi ya pili tunafika tayari anatufuata sisi wa nyuma, tumemshinda pointi nyingi, sio kugombania naye mpaka mechi za mwisho, ni aibu. Na yote haya tumesababishiwa mwekezaji hatoi hela ya usajili, kwa sababu timu haina hela, ndio wachezaji tunawapata ni wakina Taipa, kina Omar Jobe, wachezaji bei rahisi, sio unaelewa vizuri. Kwa kikubwa hakuna kuoneana haya wala aibu. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo, utoke hadharani utuambie kama timu unaitaka weka hela, kama hutaki timu bora ukae pembeni, waache watu wengine waweze kuwekeza, kwa sababu tunaumia. Kwa sababu gani bwana? Tunataka timu matokeo. Klabu hii ya Simba ukichukua pesa hizi hatuwezi kwenda kucheza nusu finali ya CAF Champions League, kwa sababu wachezaji ambao tunao ni wa kuishia group stage na robo finali peke yake. Sio vizuri?
Dokta, Dokta, unaonekana kama umeataki mwekezaji, lakini unapingana na uongozi wa Simba ambao unasema kwamba anatoa hela katika utaratibu ambao umewekewa, sio za ziada.
Yes. Yeah.
Wewe unataka atoe hela nje ya ziada au unataka atekeleze vifungu vya mkataba?
Atoe hela kwa utaratibu. Mohamed Dewji Mo ni kweli alikuwa atoa hela huko nyuma wakati yuko mwenyekiti wa klabu ya Simba Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba baada ya kuondoa nafasi yake hatoi hela sasa hivi. Kwa klabu ina struggle kupata hela za usajili mpaka dakika hii nakwambia usajili wa Kibu Denis umeisha jana. Umeisha jana kwa sababu tulikuwa tuna pesa ya kumsajili milioni 350. Try again ametafuta hela kwa vyanzo vingine vya kupata pesa kwa ajili ya kumsajili Kibu Denis. Kwa sababu nini? Mwekezaji hatoi hela. Hatuwezi kuendesha klabu kwa staili hiyo. Kama tuna mwekezaji basi atoe hela, kama hayupo ni bora aondoke, tujue hatuna mwekezaji.
Shukrani sana.